Usiseme sasa watu wakute nafua. Kwani kuna shida gani? Kwenye kutafuta hela uwe mjinga. Kesho na kesho kutwa ulemavu wa kufanya nini? Wa kujitakia unakuja, utokee chini, usichague kazi. Kwa hiyo tuko pale, tumetoka mbali sana mpaka tumetoka kwenye moyo wa msamaha. Lakini tukasema uwe na moyo, muombe Mungu akupe moyo ambao unakubali kuonywa na kukosolewa. Huu ndio ugonjwa, na kwa kuwa ni ugonjwa mkubwa inabidi nikaukalie kesho. Simama. Simama. Sasa tunafikiri usiposimama ndio itakuwaje sasa? Unataka tuendelee? Simama. Kuna watu hapa ni dada wa kazi hao hao, mama wa kazi hao hao, baba wa kazi hao hao. Tutalizungumza vizuri. Muombe Mungu akupe moyo ulio tayari kuonywa na kufanyaje? Na kukosolewa, kitu ambacho watu wengi hawapendi. Wanatamani wao ndio wawe wakosoaji, wao ndio wawe waonyaji. Ukimkosoa ana panic, anaruka, utafikiri unamchoma sindano. Yaani hayuko tayari kuonyeka wala kukosolewa. Yaani yeye ni mjuaji, anajua kila kitu. Tutazungumza vizuri kesho. Leo nimeona nikazia hayo kwa sababu nimeona sura zingine ngeni, sio tukawacha nyuma, ili twende wote pamoja. Inamisha kichwa chako. Tafakari haya yote tuliyozungumza. Tafakari haya yote tuliyoyasema. Tafakari haya yote. Yawezekana ndiyo maisha unayoishi, na umeanza kuona watu wanavyoteseka kuishi na wewe. Umeanza kuona jinsi ambavyo watu wanajuta, hawana amani katika maisha yao kwa sababu ya wewe ambavyo uko tofauti. Huna moyo wa unyenyekevu, huna mkono wa shirika, huwezi kushirikiana na wenzako katika mambo mbalimbali. Moyo wa msamaha haupo, una vinyongo, una visasi. Kuna wengine mpaka umeapa kwamba siji kumsalimia tena, siji kumsaidia tena, siji kufanya hiki tena. Alafu wakati huo una shida kanisani, unaimba na ile saa, Baba yetu uliye mbinguni, tusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe wengine. Lakini moyo wako hauko tayari kuonywa wala kukosolewa wala kushauriwa. Unajiona wewe ndio mjuaji wa kila kitu. Wakikuonya unachukia, wakikuelekeza una paniki. Hayo ndio maisha ambayo watu wanaishi na wewe, wanateseka mno, wanatafuta namna ya kukufikia lakini hufikiki. Hebu Mungu aliyeleta ujumbe huu niseme na wewe kwa lugha rahisi, kwa lugha nyepesi. Mungu ametaka kuponya maisha yako ili na wenzio unaoishi nao waione amani katika maisha yao. Kama umeugundua mapungufu haya, unasema Bwana, naomba nisaidie, uwe msaada kwenye maisha yangu. Yesu, nifanye maisha mapya kuanzia leo. Kama unatamani nikuombee, mimi nipo kwa ajili ya kazi hiyo. Na ukiona umeguswa na maneno haya, ujue Mungu anakupenda, ujue Mungu anakuwazia mema. Kama uko tayari kwa maombi haya, utainua mkono wako juu na kufuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu. Ukiwa umeinua mkono wako juu, sema, Bwana Yesu, umetuma maneno haya, yamekuja kwa unabii, yametabiri juu ya maisha yangu, ninavyoishi mimi na familia yangu na wanaukoo wangu na jamii inayonizunguka. Yako mapungufu mengi nimeyaona kwenye maisha yangu. Umesema nami kwenye mafundisho haya. Baba, ninatubu. Baba, ninakiri kwamba kweli kuna mapungufu. Naomba unisaidie, naomba uniponye. Kuanzia leo niwe mtu mpya. Bariki maisha yangu, bariki mapato yangu, ili niweze kushirikiana na wenzangu. Inua uchumi wangu ili niweze kuwasaidia wasiojiweza. Baba, kanilinde, nipe afya iliyo kamili kwenye maisha yangu. Baba, ninaamini umenisamehe, unaenda kuniponya na kunizaliwa upya. Nizaliwe upya kuanzia leo katika jina la Yesu. Nayapokea haya kwa imani. Amen. Shike mkono jirani yako, Tunaposema tuombeane, tunaweka practical ambayo tunataka na nyie mkaifanye majumbani. Mnapokaa kwenye familia, shikaneni mikono muombeane. Kila mmoja muombee mwenzake, baada ya kusengenyana, baada ya kusemana vibaya, tuombeane. Muombee jirani yako maisha yake, ombea familia yake, ombea mambo haya tuliyoyasema yapate nafasi moyoni mwake, akatendee kazi. Tamka haya kwa dakika moja. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa sababu wewe ni Mungu unayejua maisha yetu. Watoto wako tupo kwenye semina hii, tunahitaji Bwana utuponye, useme nasi. Na hakika Mungu umesema na mioyo yetu, umesema na maisha yetu ya kila siku, umesema nasi e Bwana, umesema nasi ujumbe uwe Bwana, umeongea na maisha yetu e Bwana. Mengine Bwana, tunakuwa kama Mungu wetu, ulituona kwenye familia zetu, umetuona kwenye ukoo wetu, umetuona kwenye kanisa, umetuona kwenye vikundi, umesema nasi Bwana maneno ya kinabii. Yesu, hatuwezi kukataa yale uliyoyaachilia kwa Roho Mtakatifu yapate nafasi kwenye maisha yetu, huisha mioyo yetu, huisha maisha yetu, tukauone utukufu wako, tukaione neema yako, tukaone maajabu ya ajabu yatakayobadilisha maisha yetu. Ondoa hasira, ondoa visasi, ondoa vinyongo, ondoa maisha mabaya yaliyokuwa kwenye mioyo yetu. Ifanye mioyo yetu iwe miepesi, tuishi maisha matakatifu, tufurahie kuishi na wenzetu. Baba, watu wakasikie baraka uwepo wetu, wakasikie utukufu wako ukiwa pamoja nasi, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukatubariki watoto wako. Tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Piga makofi mengi.